Tokea asubuhi unajua hali ya mtoto jinsi alivyoamka nayo. Lakini mwenzangu nakuona huna hata wasiwasi, yaani huna hata habari. Wakati unajua mtoto hali yake jinsi ilivyo, eh? Unafikiria nini kuhusu mtoto?
Mazu, mimi najua. Ndio maana nimekaa hapa nakaa na tafakari, najua. Mwenyewe unajua kabisa toka tumelala hatuna hata shilingi 100 ndani. Na mwenyewe unajua kabisa sina kazi maalum. Hapa nafikiria moja ikai, mbili haisogei. Hata sielewi nafanya nini.
Sawa unavyosema hivyo, na mimi nitasema nini? Eh? Kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nakutegemea wewe. Bila wewe mimi namtegemea nani? Eh?
Sawa, nakuelewa vizuri. Nimekuelewa unachomaanisha. Ila basi ngoja mimi nikuache niende angalau kijiweni, niende nikapate angalau dewaka moja mbili, ngaji nirudi kuja kufanya chochote kile. Ila naomba univumilie basi. Sawa.
Sawa, basi nenda, ila angalia usichelewe kurudi. Unajua hali ya mtoto jinsi anavyoendelea nayo.
Yeah. Basi japo huyu mtoto basi.
Shemu za asubuhi.
Salama tu, sijui wewe umeamkaje?
Ah, safi tu, nashukuru Mungu. Vipi, mmechukua uamuzi gani mpaka sasa hivi? Aidha kumpeleka hospitali au?
Faridi ndo katoka saa hizi kwenda kutafuta pesa, sema kwamba akirudi ndo tutafanya utaratibu wa kumpeleka hospitali.
Basi haina shida Shemu. Chochote kitakachoendelea basi tutanijulisha.
Sawa.
Haya, ngoja mimi niende nikaoge mara moja.
Shemtaje, samahani, naomba unisaidie hata buku nikorogee uji, maana hajanywa tokea jana.
Naam. Naam. Hilo Shemu sio na hofu. Hiyo tu. Haina shida. Si wote tuko pamoja na matatizo ya kila mmoja. Yeah.
Sawa, asante.
Haya.
Asante Shemu. Basi mwanangu, hela si hapa. Unaenda kununua pipi?
Faridi, vipi besti, mbona sikuelewi? Naona uko sawa kabisa.
Ah, kweli ndugu yangu, yaani siko sawa kabisa kabisa. Hapa nilipo nimevurugwa, unajua nimevurugwa sana, sababu nimetoka nyumbani dogo anaumwa, unajua kuumwa, anaumwa, alafu nimeamka sina hata 100 mfukoni kwangu, ile 100 sina.
Aisee, huo mtihani rafiki yangu. Tena mtihani wenyewe huu Wa chuo kikuu, na sijui tutafanyaje ili tuweze kufaulu mtihani huu.
Yaani ni mwenyewe hata sijui nifanyeje. Nikaa nyumbani mpaka nimeona maganzi yani. Nikaona tu bora nije kijiweni angalau nizugezuge hapa, huenda nikaja nikapata hata dewaka moja au mbili ikanisaidia.
Aisee, kama ningekuwa na pesa besti yangu ningekupa. Mimi mwenyewe nimekuja hapa tangia asubuhi sijapata hata bili ya mmoja, huwezi amini. Ila sema nini, wewe besti yangu, niko nasi leo nikupe pikipiki yangu, sawa, uzunguke nayo kutwa nzima, sawa?
Basi sawa, kidogo hiyo inaweza ikanisaidia.
Za hapa mama,
Nzuri tu.
hali zaidi
Salama.
na maendeleo yenu hapa.
Nashukuru Mungu.
Amekuachia maagizo gani?
Mama, mimi kiukweli sielewi chochote. Hajaniachia maagizo chochote.
Hajakuachia maagizo? Hujui kama mimi nimefuata hela yangu hapa? Na leo hii ni ahadi yangu ya kuja kufuata pesa.
Lakini mama, mimi kuhusu swala la kudaiwa na Faridi mimi sielewi. Alafu kuna vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wetu vinavyotusababisha mpaka sasa hivi tuishi hivi. Naomba utusamehe.
Hey! Unajua kuimba vizuri taarabu yako. Unakaa katika nyumba hii kama nani wewe kwanza? Ustawi wa jamii hapa au ndani ya familia yangu unakaa bure na mumeo ndani?
Lakini mama, mimi sielewi chochote kuhusu kila kitu, kuhusu hii nyumba. Najua Faridi, ila sio mimi.
Nachotaka pesa yangu. Umeelewa vizuri? Ninachotaka pesa yangu. Kama umepewa ni ninachotaka pesa yangu. Usiniletee dhoari hapa nikajaza watu bure. Nikaonekana mkorofi kote. Umwambie hajanisaidia mchanga, maji wala bati. Atakapokuja nisikize vizuri tena nibutilia mijicho hiyo.
Ila mama, naomba.
Unatunga vizuri sana kurasi zako. Tokea nije hapa naona tu korasi zinashuka tu. Mambo haya atakaporudi huyo anayekufuga humu ndani, umwambie nataka pesa yangu au atoe vyombo vyake nje nivisaminishe nipate fidia yangu ya pesa. Hakuna cha bure hapa duniani zaidi ya mvua. Umenielewa vizuri? Uniangalie na unifahamu vizuri mimi ni nani. Naenda. Na kuondoka kwangu si kama ninaenda moja kwa moja. Nitarudi baada ya nusu saa. Niambie Sadi naye yuko wapi? Haya, naenda huko nikasikize shairi zake na.
Vipi?
Ah, shwari vipi?
Swali kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Sema nini mwanangu? Na safari kama zote hivi.
Au sio?
Eh.
Mimi nakuelewaga wewe.
Hamna shida.
Sema nini?
Eh.
Na mwanangu pale atakupeleka.
Ah.
Atakupeleka. Oya Faridi.
Sema utaenda sawa kweli?
Mnaenda sawa, mimi siwezi kukupa watu ajabu ajabu bwana. Mnaenda sawa tu, haina shida.
Ah, poa basi.
Vipi shwari?
Fresh.
Shwari. Fanya hivyo basi. Tunaanzia nyumbani.
Shida wewe. Yaani sometimes tunafanya kazi, yani viatu vingine vinakuwa mpaka unapata fungus ya mikono kwa sababu ya viatu kwa vichafu. Ah, wengine wanaleta hata vifanyiwe usafi huko nyumbani kwao huko. Karibu mama.
Asante. Haya, nilichoharibu kitu gani hapa?
Karibu sana. Sina maana kwamba kuna kitu umeharibu, isipokuwa na kukaribisha ofisini kwangu hapa eh.
Nilichoharibu kitu gani?
Mimi ninajua mama yangu ulichojia hapa ni pesa yako, lakini sio kwamba labda mimi sitaki kukulipa pesa yako, nahitaji nikulipe.
Ndio nilioifuata. Utanilipa saa ngapi na siku gani?
Sasa mama, sikiliza hapa sasa hivi mimi pesa sina, pesa iko nyumbani, tena sio yote, ni kiasi kidogo tu. Hapa natarajia nipate pesa baadaye. Hapa mteja wangu anakuja kuchukua viatu vyake hapa, akishanipatia hiyo pesa mimi nakugea hela yako.
Mwana, usiniletee hizo hali hapa, usiniletee hizo hali kabisa. Hii nyumba nimeijenga mwenyewe nyumba yangu kwa pesa yangu mwenyewe, sikuombaomba, sikufanya kitu chochote. Ninachotaka pesa yangu tu basi.
Mama, usiwe na wasiwasi, mimi pesa yako nitakupatia.
Nina wasiwasi na ndio maana nikaja hapa. Maana mna mashairi mengi nyie.
Na kama
Mna mashairi mengi. Maana pesa ipo nusu, mara nini? Nyinyi sasa hivi vijana wa sasa mna mambo mengi na mna nyimbo nyingi. Sasa leo hii umeniimbia singeli, kesho utaniimbia taarabu. Sasa unamwangalia mwenzio, naongea na wewe.
yaani mimi mamangu, yaani mama, mimi nitakuletea pesa yako kweli, mimi nakuahidi. Naomba unipe muda tu. Sawa mamangu?
Sawa, mimi naenda.
Eh.
Nitakapokuja baada ya hiyo nusu saa, ninachotaka pesa yangu.
Haina shida mama Kalamu, mimi pesa yako nakupa kabisa yani.
Pesa haikupatikana, mimi na wewe mpaka nyumbani, toa vyombo. Sitaki masuala mengine. Naenda.
Haya mama. Yaani Mudi rafiki yangu, mimi najuta kwa nini nimepanga nyumba ya mama Mzalamu. Yaani ana shida huyo. Yaani hataki hata kuelewa shida za mpangaji yani. Nini mkorofi vibaya mno yani. Ah, yaani sina kodi ya miezi 6 mimi ningekuwa nimeshahama nyumbani kwake.
Eva, kiukweli nimeyachoka maisha haya nayoishi, maana sioni kubadilika eh? Yaani kila siku ni yale yale. Halafu nimekumbuka sana nyumbani, natamani hata nirudi nyumbani kwa babangu na mamangu nikaishi kuliko haya maisha nayoishi na Faridi. Sio siri.